Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 6 katika msimu huu wa pili wa Mifupa 206. Kama unakumbuka vizuri, pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati Mwasu akiwa katika wakati mgumu mno wa mateso, akitakiwa kueleza kila kitu kuhusu bosi wake Chanzi Siga alikuwa ni nani, lakini pia alikuwa anachunguza kesi gani, na huku wale watu wakiamini kwamba mtu aliyekuwa anaendelea kufanya mauaji ya watu wa usalama alikuwa ni huyo Chanzi Siga mwenyewe. Huku upande wake Koplo Tagris sasa alikuwa ameshajua kwamba benki ya Zanzibar Marine ndio ilikuwa inatumika katika kusambaza zile pesa ambazo wabaya wake walikuwa wamepanga kugawana, na meneja wa benki hiyo Bwana Mawala alikuwa anajua mpango mzima. Koplo Tagris yuko ndani ya benki hii muda huu katika maeneo ya Morocco karibia na Mwenge, Dar es Salaam. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mara baada ya kuingia mle ndani, Koplo Tagris alisita kidogo na kusimama akijitahidi kuyazoea mandhari ya mle ndani kwa kuyatembeza macho yake taratibu huku na kule. Upande wa kushoto kulikuwa na meza ya ukutani ambayo ilikuwa inatumiwa na wateja wa ile benki kwa ajili ya kuandika ama kujaza taarifa za benki kwenye slips zao. Mara baada ya kuipita ile meza, kulikuwa na viti vingi katika sehemu maalumu ambapo wateja wa benki ile wangeketi na kusubiria wakati shida zao zikishughulikiwa na maafisa wa ile benki. Mara baada ya kuipita ile sehemu ya mangojeo, mbele kidogo kulikuwa na dawati kubwa lililokuwa na umbo la nusu mkate mbele ya msichana mrembo wa idara ya huduma kwa wateja ambaye alikuwa amevalia hijabu. Upande wa kulia mle ndani kulikuwa na vibanda vinne vya telazi wa benki ambavyo vilikuwa vimetengenezwa kwa mbao nyepesi, sehemu za chini na kuta safi za vioo vilivyokuwa na matundu mbele yake. Ndani ya vile vibanda kulikuwa na wafanyakazi wa ile benki ambao walikuwa wanaendelea tu na kuwahudumia wateja wachache ambao walikuwa kwenye foleni fupi kuelekea vibandani pale. Akiwa ameridhishwa na mandhari ya tathmini ile, taratibu sasa Koplo Tagris alipiga hatua zake kuelekea kwenye ile dawati la huduma kwa wateja ama customer care ambalo alikuwa ameketi yule dada mrembwende ambaye huyu alikuwa katika eneo lile akimwelekeza mteja mmoja namna ya kujaza taarifa kwenye fomu maalum ya benki ambayo ilikuwa juu kwenye lile dawati. Wakati Koplo Tagris akifika kwenye sehemu ile, yule dada mrembwende wa mapokezi alikuwa tayari amekwisha maliza kumhudumia huyu mteja. Kwa hivyo haraka sana aligeuka na kisha kumtazama Koplo Tagris katika uso uliokuwa na tabasamu la kibiashara. Karibu sana dada. Asante. Koplo Tagris aliitikia vile na kisha kabla hajazungumza neno aligeuka kidogo na kisha kuyatembeza macho yake makali yaliyojificha nyuma ya miwani yake. Alikuwa anachunguza katika eneo lile, na alipoona kwamba hali ilikuwa ni shwari kabisa, akarudisha tena macho yake kwa huyu dada. Karibu tafadhali dada, naomba nikusaidie. Yule mdebwende alikuwa anasisitiza vile, na huku alikuwa anamtazama Koplo Tagris katika uso uliokuwa na tabasamu jepesi. Koplo Tagris alisogea vizuri karibu na ile dawati na kisha kuzungumza, na huku usoni alikuwa analazimisha kuweka tabasamu. Nilikuwa nahitaji kumwona meneja wa benki. Una shida gani dadangu? Labda huenda nikakusaidia tu hapa hapa. Yule dada alikuwa anazungumza vile kiungwana. Nilikuwa nahitaji mishahara yote ya wafanyakazi wa kampuni yetu ipitia kwenye benki yenu. Koplo Tagris aliamua kuzungumza uongo kwa kutengeneza hoja iliyokuwa na ushawishi mkubwa, ambayo kwa namna moja ama nyingine alikuwa anaamini kabisa kwamba ilikuwa njia ya uwezo wa huyu dada wa idara ya huduma kwa wateja. Sawa basi, ofisi ya meneja wa benki ipo mwisho kabisa wa hili jengo upande wa kushoto. Ukifika utaona korido. Wefuata hiyo korido, ukifika mwisho kabisa utaona mlango. Ngoja nipige kwanza simu ofisini kwake kuuliza kama atakuwa na mgeni yoyote ule. Yule dada alikuwa anazungumza pale kwa utulivu, na kabla Koplo Tagris hajatia neno, kiwambo cha simu ya mezani ambayo ilikuwa juu ya ile meza fupi kando yake tayari ilikuwa sikioni. Mara baada ya kubonyeza tarakimu kadhaa za ile simu, ikawa sasa hewani, na hapo kulifuatiwa na maongezi mafupi kati yake huyu dada pamoja na mtu upande wa pili wa ile simu, kabla ya yule dada kukata simu na kugeuka kumtazama Corporal Tagris katika uso uliokuwa na tabasamu la matumaini. Unaweza kwenda tu kwenye ofisi yake, amesema yupo na hana mgeni yoyote yule. Sawa, nashukuru sana dada. Corporal Tagris alizungumza vile kutoa shukrani zake, na huku tabasamu hafifu la kutengeneza lilikuwa linaumbika usoni mwake. Karibu tena, yule dada aliitikia vile, na huku alikuwa anajiandaa kumsikiliza mteja mwingine ambaye alikuwa amefika katika eneo hilo. Bila kupoteza muda sasa, Corporal Tagris alianza kuzitupa hatua zake taratibu. Alikuwa anakatiza katika eneo lile kuelekea mwisho kabisa wa jengo hili kama ambavyo alikuwa ameelekezwa, na wakati alipokuwa anatembea aligundua macho ya wanaume wote ambao walikuwa kwenye vile vibanda vya tellers wa ile benki yalikuwa yanamtazama yeye kwa uchu kupitia kuta safi za vioo ambazo zilikuwa zimewazunguka, na hali ile ikampatia faraja kidogo, na huku taratibu alikuwa anachezesha kwa makusudi malighafi zake muhimu za mwili wake. Mara tu alipofika mwisho wa lile jengo upande wa kushoto, aliona kulikuwa na korido fupi kama ambavyo alikuwa ameelekezwa. Hivyo sasa Corporal Tagris alifuata ile korido. Ilikuwa ni korido fupi ambayo ilikuwa inatazamana na milango mitatu. Mlango mmoja ulikuwa ni upande wa kushoto na mlango mwingine ulikuwa ni upande wa kulia, na mlango wa mwisho ulikuwa mwishoni kabisa kwenye ile korido kwa mbele. Wakati Corporal Tagris anaendelea tu kutembea, akawa sasa anatembeza macho yake taratibu kuichunguza ile milango kupitia vibao vidogo vyeusi ambavyo hivi vilikuwa na maandishi meupe. Aligundua kwamba mlango wa kwanza upande wa kushoto ulikuwa ni mlango wa ofisi ya line manager wa kitengo cha import and export. Mlango wa pili ulikuwa ni mlango wa ofisi inayoshughulikia na miamala yenye kuhusisha kiasi kikubwa cha pesa, na ule mlango ambao ulikuwa mbele wa mwisho kabisa ndio ulikuwa ni mlango wa kuelekea kwenye ofisi ya meneja wa benki ile, ambao ndio ulimpelekea Corporal Tagris ajikute alikuwa na tabasamu peke yake. Mandhari ya eneo lile yalikuwa tulivu mno. Hata hivyo, hali ile haikumwaminisha kwamba ndani ya vile vyumba hapakuwa na shughuli za kiofisi ambazo zilikuwa zinaendelea. Hatimaye sasa Corporal Tagris akawa ameufikia ule mlango wa kuingia kwenye ile ofisi ya meneja wa ile benki. Alipofika pale mlangoni, alisimama kidogo akiwa anajipatia utulivu na kisha kujitengeneza vizuri, na mara baada ya kugeuka nyuma kuhakikisha kwamba hapakuwa na mtu yoyote mwingine katika eneo lile, akausogelea ule mlango wa ile ofisi na kisha kushika kitasa chake, na huku alikuwa anakisukuma taratibu. Ilikuwa ni tofauti kabisa na vile ambavyo alikuwa ametarajia. Mlango ule mzito ulifunguka taratibu, na hapo sasa Corporal Tagris aliingia mle ndani. Kama zilivyokuwa ofisi nyingi tu za kisasa, ofisi ile pia ilikuwa ni ofisi ya kisasa zaidi. Sakafu yake ilikuwa imefunikwa na zulia maridadi kabisa la rangi ya kijivu lililokuwa na michoro ya maua meusi na meupe. Upande wa kushoto kulikuwa na dirisha kubwa ambalo lilikuwa limefunikwa kwa pazia jepesi. Kando ya dirisha kulikuwa na rafu nne kubwa za chuma zenye draw nyingi kwelikweli, ambazo hizi zilikuwa zimesimama wima kama mlima meza. Kabla ya kuzifikia zile rafu za draw, kulikuwa na seti moja ya makochi laini meupe ya sofa ambayo yalikuwa yameizunguka meza fupi ya kioo iliyokuwa na majarida na vipeperushi ambavyo hivi vilikuwa vinahusiana na huduma ambazo zilikuwa zinatolewa na hii benki. Lakini pia upande wa kulia wa yale makochi kulikuwa na jokofu kubwa la vinywaji baridi, na kupitia mlango wa kioo wa lile jokofu isingemuia vigumu kabisa mtu yoyote kuona kile ambacho kilikuwemo humo ndani. Kiyoyozi makini bado kilikuwa kazini kusambaza hewa safi ambayo ilikuwa na kizana na hali ya joto kali la jiji la Dar es Salaam humo ndani. Kama zilivyokuwa ofisi nyingi ambazo zinatoa huduma kwa jamii na kuchangia pato la taifa. Katika ofisi hii pia ukutani kulikuwa na picha mbili za marais ambazo zilikuwa zimetundikwa: Rais wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Corporal Tagris akasumbuka kidogo katika kutaka kujua ni wapi ambapo alikuwa amekaa mwenyeji wake katika ofisi ile, na hali ile ilitokana na namna ya mpangilio wa ofisi ile ulivyokuwa. Mara baada ya kufungua ule mlango na kisha kusogea upande wa kulia, akizipita rafu nyingine mbili ndefu za chuma zilizokuwa zimepakana na rafu nyingine kubwa zilizokuwa na vitabu, mafaili pamoja na nyaraka nyingine za ofisi. Hatimaye sasa Corporal Tagris akamwona meneja wa ile benki akiwa ameketi kwenye kiti chake cha utukufu nyuma ya ile meza kubwa ya ofisi ambayo ilikuwa na kompyuta kubwa tu ya mezani, lakini pia kulikuwa na tray ndogo iliyokuwa na ngazi tano kwa ajili ya kuwekea nyaraka nyepesi za ofisi. Kulikuwa na simu ya mezani, muhuri pamoja na kidau cha wino, bila kusahau mlima wa mafaili mengi mbele yake pia ulikuwepo.
Upande wa kushoto katika eneo lile kulikuwa na meza nyingine ndogo na fupi ambayo hii juu ya meza ile kulikuwa na mashine tatu za ofisi, yani printer, lakini pia kulikuwa na skana pamoja na mashine ya kudurufu. Pembeni yake upande wa kulia wa ile meza ya ofisi kulikuwa na rafu ndogo ya chuma ambayo hii ingemlazimu meneja yule wa benki kusimama mpaka kuifikia. Mbele ya ile meza kulikuwa na kiti kimoja kikubwa cha ofisi. Karibu sana binti. Mzee mfupi aliyokuwa na kipara cha afya njema, mnene, mwenye kitambi cha ukwasi na macho makubwa ya hila yaliyojificha nyuma ya miwani yake mikubwa ambayo alikuwa amevaa machoni, alikuwa anazungumza pale kumkaribisha Koplo Tagris. Uso wake ulikuwa ni wa duara na ndevu zake zilikuwa zimekatwa vizuri kuzunguka mdomo wake, na umri wake usingekuwa zaidi ya miaka 50. Uso wake ulituama kama maji ya mtungini pasi na kuonyesha tashwishi yoyote ile usoni mwake. Koti lake la suti ya kijivu alikuwa amelitundika nyuma kwenye kiti chake cha ofisi ambacho kinaweza kuzunguka nyuzi 360 na hivyo kuusanifu vizuri muonekano wake mpya wa shati jeusi la mikono mirefu bila tai shingoni, hali iliyopelekea mkufu wake mkubwa wa dhahabu uliotia nanga shingoni mwake kuonekana vizuri kabisa kama mng'aro wa kito cha thamani katikati ya giza. Koplo Tagris aliitikia asante kwa nidhamu kubwa kama ambavyo inavyokuwa kwa mtu yoyote mgeni ambapo anaingia katika ofisi nyeti za mjini, na kisha taratibu akapiga hatua zake za uoga wa kujifanyisha akakikaribia kile kiti cha ofisi ambacho kilikuwa kinatazamana na ile meza ya ofisini ya yule meneja, na alipokaribia akasita kidogo. Karibu keti binti. Yule mzee alizungumza pale kwa mamlaka, na huku alikuwa anamtazama Koplo Tagris Sega kwa utulivu kabla ya kujiegemeza taratibu kwenye foronya laini la kiti chake cha pale ofisini. Nashukuru sana meneja. Koplo Tagris alizungumza pale kwa utulivu na kisha alisogea karibu na kile kiti kabla ya kukisogeza nyuma na kuketi. Kibao kidogo ambacho kilikuwa na utambulisho wa jina pamoja na cheo cha mhusika wa ile ofisi kikamtanabaisha Koplo Tagris kwamba yule mtu aliyeketi mbele yake nyuma ya ile meza ya ofisi ndiye mwenye jina la Aden Mawala, meneja wa benki ya Zanzibar Merini jijini Dar es Salaam. Hapo sasa Koplo Tagris akajikuta alikuwa na meza funda kubwa la mate kuzimeza hisia zake katika moyo wake. Sekunde chache za ukimya zilifuata mle ndani, na huku kila mtu alikuwa anawaza jambo lake kichwani kabla ya huyo mzee meneja wa benki kuegemeza tena mikono yake mezani na kisha kuvunja ukimya. Niko tayari kwa ajili ya kukusikiliza shida yako binti. Nimebanwa na kazi hapa na bahati mbaya sana leo sina muda wa kutosha kwa ajili ya maongezi. Sawa, nilikuwa nahitaji kuonana na ndugu Aden Mawala, meneja wa hii benki, bila shaka ndio wewe. Koplo Tagris alizungumza pale kwa utulivu kabisa katika uso wa kazi, na huku alikuwa anamtazama huyo mzee kwa makini. Ni kweli kabisa binti, hujakosea. Mimi ndio Aden Mawala mwenyewe. Yule meneja wa benki aliitikia vile kwa utulivu, na Koplo Tagris Sega alipozidi kumchunguza katika moyo wake akahitimisha kwamba alikuwa ni mtu mgeni kabisa kwenye macho yake, kwa maana kwamba hajawahi kabisa kumuona sehemu yoyote ile. Yule meneja wa benki kuona vile sasa alipeleka mkono na kisha kuvuta mtoto wa meza maarufu kama draw kabla ya kutoa kabrasha fulani na kuliweka pale mezani. Nimepewa taarifa kwamba unahitaji mishahara ya wafanyakazi wa kampuni yenu yote ipitie kwenye benki yetu, sio? Unatokea kwenye kampuni gani hapa Dar es Salaam? Yule meneja wa benki alikuwa anauliza vile swali, na huku taratibu alikuwa anaanza kupekua karatasi za lile kabrasha ambalo alikuwa ameliweka pale mezani. Natokea kwenye kampuni ya TPDF. Koplo Tagris alivunja ukimya vile. Ndio kampuni gani hiyo binti? Mbona sijawahi kabisa kuisikia tangu nimezaliwa? Yule meneja wa benki alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa anapunguza kasi ya kupekua kurasa za lile kabrasha. Inaitwa Tanzania People Defense Force. Unamaanisha kwamba ni kampuni ya ulinzi ama? Yule meneja wa benki alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa anaunga kicheko hafifu kilichokuwa na dharau ndani yake. Ni jeshi la wananchi wa Tanzania. Koplo Tagris alifafanua vile, na huku alikuwa anaonyesha kuanza kuchoshwa na dharau za kisomi za huyo mzee. Maelezo ya Koplo Tagris akampelekea yule meneja wa benki asitishe ghafla kile ambacho alikuwa anafanya, na huku alikuwa anahamisha macho yake kumtazama Koplo Tagris kwa mashaka.
Lakini jeshi la wananchi wa Tanzania sio kampuni. Nafikiri kuna jambo jingine litakuwa limekuleta humo ndani. Yule meneja wa benki alikuwa anazungumza pale kwa jazba kidogo, na huku alikuwa anaendelea kumtazama Koplo Tagris kwa udadisi. Bila kutia neno, Koplo Tagris aliingiza mkono mfukoni, alichukua ile bahasha aliyoipata nyumbani kwa Balimenya na kisha alifungua ile bahasha na kutoa ile barua fupi ambayo ilikuwa ndani ya ile bahasha, na kisha aliitupia pale mezani karibu na yule meneja wa hii benki. Kuona vile sasa huyu meneja wa benki akachukua ile karatasi na kuanza kusoma maelekezo ambayo yalikuwa ndani yake. Koplo Tagris yeye alikuwa makini kutazama tu nyendo za huyu meneja wa benki. Akastukia kwamba kadri huyu meneja wa benki alivyokuwa anazidi kuyapitia maelezo kwenye ile karatasi, ndivyo mikono yake ilikuwa inazidi kutetemeka. Mwisho wa siku huyu meneja wa ile benki alimaliza kuyapitia maelezo kwenye ile karatasi na kisha aliweka pale juu ya meza, na huku uso wake ulikuwa umepoteza utulivu kabisa, sambamba na vitone vya jasho jepesi vilikuwa vinachomoza kwenye paji la uso wake. Wewe ni nani? Yule mzee wa benki meneja akajikanza na kisha kumuuliza vile Koplo Tagris swali, japo ilikuwa ni kwa sauti ambayo ilikuwa na mashaka makubwa ndani yake. Mimi naitwa Tagris Sega, kopro na komando wa daraja la kwanza kabisa, askari wa jeshi la wananchi wa Tanzania. Koplo Tagris Sega akajitambulisha vile kwa kujigamba, na huku alikuwa anamtazama meneja wa hii benki kwa udadisi. Ni nani aliyekupatia hii barua? Meneja huyu wa benki alikuwa anazidi kuuliza vile maswali kwa hofu. Nahitaji ushirikiano wako mzee, vinginevyo nisingetumia ustaarabu kufika humo ndani. Koplo Tagris alizungumza bado kwa utulivu, na huku alikuwa anamtazama huyo meneja wa benki kwa makini. Sekunde fupi za ukimya zilifuata muda ule, na huyu meneja wa benki alikuwa anachama mdomo wake kwa mshangao, wakati mawazo mengi yalikuwa yanapita kichwani mwake muda ule. Sasa mshtuko aliokuwa ameupata meneja huyu ulikuwa ni dhahiri usoni mwake, na huku alikuwa anaonekana kama mtu ambaye alikuwa anafikiria kukurupuka ghafla na kuanza kutimua mbio, ingawa mazingira ya pale hayakumruhusu kabisa kufanya kama vile. Ushirikiano gani ambao unahitaji kutokea kwangu binti? Mara baada ya kubabaika kidogo, yule meneja wa benki sasa akajikanza na kisha kuzungumza vile kwa sauti ya kupwaya. Mimi najua vizuri kabisa kwamba unatumika na watu wenye mamlaka zaidi juu yako, na kutokana na mazingira ambayo ulionayo huwezi kabisa kukataa vile ambavyo wanakuagiza. Hata hivyo sasa hiyo haimaanishi kwamba ufahamu kinachoendelea. Labda pengine humfahamu kabisa mtu ambaye ametoa maagizo haya. Mimi niko tayari kwa ajili ya kukulinda wewe pamoja na maslahi yako, kama tu utakuwa ni muwazi na kunipatia ushirikiano wa kutosha katika kumfichwa mtu ama kuwafichwa watu waliopo nyuma ya huu mtandao mchafu. Koplo Tagris alikuwa anazungumza vile kwa msisitizo, na huko macho yake alikuwa yamemtoka na mishipa ya shingo ilikuwa imetuna. Hata hivyo, kicheko kilichofuata kutoka kwa meneja yule wa benki kilimpelekea Koplo Tagris ashikwe na butwa, na huku alikuwa anamtazama huyo meneja kama vile kituko. Binti, nafikiri kwamba utakuwa umechanganyikiwa tu bila shaka. Nani aliyekuambia kwamba mimi nahitaji ulinzi kutokea kwako? Na huo mtandao mchafu ambao unaozungumzia hapa, mbona mimi sikuelewi sasa? Yule meneja wa benki alikuwa anazungumza vile kwa dharau, na huku alikuwa anaendelea kuangua kicheko. Kwa sasa nataka niamini kwamba hilo jina la kwenye hii barua sio lako, si ndio? Na hii sio benki ya Zanzibar Marine, si ndio manake? Koplo Tagris alikuwa anauliza vile swali kwa jazba, na huku alikuwa anamkata jicho la hasira huyo meneja wa benki. Mimi sikatai kabisa kwamba naitwa Adeni Mawala. Ni kweli kabisa hilo ni jina langu, na hii ni benki ya Zanzibar Marine, kweli kabisa. Lakini huu sio ushahidi tosha wa kunifanya nikubaliane na kile ambacho unakiamini wewe binti. Jiji hili la Dar es Salaam limejawa na matapeli wa kila aina. Mimi ni mtu ambaye nafahamiana na watu wengi sana kutokana na kazi yangu ambayo nafanya. Kwa hivyo mtu yoyote mwenye nia mbaya anaweza kulitumia jina langu kujipatia pesa kwa ujanja ujanja tu kama hivi. Yule meneja wa benki alikuwa anajitetea vile. Naomba nisikilize vizuri kabisa mzee. Usijaribu kabisa kuiondoa hoja yangu ya msingi kwenye mstari. Mimi sijafika hapa kwa ajili ya kufuata pesa, na wala sina haja na pesa zako kabisa.
Badala yake kile ambacho nahitaji kufahamu ni kwamba hizi fedha ambazo zimeandikwa kwenye hii barua hapa, ambazo mpaka wakati huu naamini kabisa kwamba tayari zimeshaingizwa kwenye benki yako, zimetoka kwa nani na ni nani amekupatia maagizo ya kusambaza hizi pesa kwa wahusika? Alikuwa anauliza vile maswali Corporal Tagris. Hakuna pesa yoyote ya kiasi hicho iliyoingia kwenye benki yangu, na hata kama hiyo pesa ingekuwa imeshaingia, basi taratibu za kibenki haziruhusu kabisa kutoa taarifa za akaunti ya mhusika kwa mtu mwingine, isipokuwa kwa idhini ya mhusika mwenyewe tu basi. Yule meneja wa benki alikuwa anaweka kituo na huku alikuwa anamnyanyua mkono wake akiwa anatazama saa yake ya mkononi. Kuona vile sasa, Corporal Tagris akaingiza tena mkono wake mfukoni na kisha akachukua ile bahasha ya kaki ambayo alikuwa ameipata kule nyumbani kwa Meja Haridi Makame, ambayo ndani yake kulikuwa na hundi nyingi ambazo zilikuwa na majina ya watu tofauti. Alipoitoa ile bahasha mfukoni, Corporal Tagris aliingiza mkono ndani yake na kisha kuzitoa zile hundi kabla ya kuzitupia pale mezani karibia kabisa na meza ya yule mzee meneja wa benki. Huenda huu hapa ndo kawa na ushahidi tosha kabisa kwako mzee, kwamba mimi sijachanganyikiwa kama ambavyo nafikiria wewe, na badala yake nina hakika na kile ambacho nazungumza hapa. Kama utachunguza kwa utulivu utagundua kwamba majina ya watu waliomo kwenye hii hundi hapa ndio yale pia yaliyomo kwenye ile barua ambayo nimekupatia mwanzo. Kwa hivyo sijakosea kabisa njia. Corporal Tagris alikuwa anazungumza bila kwa utulivu na huku alikuwa anajitahidi kuidhibiti hasira yake kifuani. Yule meneja wa benki akainama kwa makini na kuanza kuzichunguza zile hundi pale mezani, na huku alikuwa anaonekana kuingiwa na mshtuko mkubwa kadri vile ambavyo alikuwa anamalizia kupitia hundi moja na kuichukua hundi ya pili. Hata hivyo, huyo meneja wa benki alikuwa mkaidi kweli kweli, kwa sababu alipomaliza kuzipitia zile hundi zote alizikusanya kwa pamoja na kisha kuzisogeza karibu na Corporal Tagris pale mezani. Hizi ni taarifa nyepesi sana za kufoji binti, na huwezi kunifungamanisha nazo. Labda kama una shida nyingine za kibenki mbali na hii, basi nitakusaidia, lakini kama hauna hoja za msingi, basi utakuwa ni muungwana sana kama ukisimama na kuondoka zako ukaniacha mimi niendelee na kazi zangu hapa. Meneja wa benki alikuwa anazungumza bila kwa dharau kabisa, na huku alikuwa anaunyanyua tena mkono wake na kuitazama saa yake ya mkononi. Corporal Tagris akazichukua zile hundi na kisha kuzirudisha kwenye ile bahasha kabla ya kuitia ile bahasha mfukoni mwake bila kuonyesha tashwishi yoyote ile usoni mwake. Hata hivyo, Corporal Tagris alikuwa makini kweli kweli kufuatilia kwa hila nyendo za meneja yule wa benki. Kwa sasa wakati anajifanya kuzama katika kuweka ile bahasha ya hundi mfukoni mwake, alikuwa amemwona vizuri kabisa huyo meneja wa benki jinsi vile ambavyo alikuwa anapeleka mkono wake taratibu kuvuta mtoto wa meza maarufu kama drawer ya pale ofisini, akiwa ameshaanza kuhisi ni kitu gani ambacho kilikuwa kinataka kutokea. Corporal Tagris hakutaka kabisa kusubiria. Kwa hivyo kwa kasi ya ajabu akaisukuma ile meza ya pale ofisini kwa miguu yake na kisha kumbana yule meneja wa benki kwenye kiti chake ukutani, na huku mkono wake mmoja ulikuwa tayari umezama mafichoni kuikamata vyema bastora yake. Yule meneja wa benki alipotaka kufurukuta mahesabu yake aligonga mwamba, kwa sababu mdomo wa ile bastora ya Corporal Tagris ulikuwa tayari ukimtazama usoni mwake. Na kisha Corporal Tagris alisogea karibu na yule meneja wa benki, alisogeza mkono wake kwenye ile drawer ya meza ambayo ilikuwa imefunguliwa kwa hila na huyu meneja wa benki, na alipopapasa aliiona bastora ambayo hii ilikuwa imeenea vyema kabisa kiganjani mwake. Tukio lililompelekea meneja wa benki ashikwe na hofu mara baada ya kuona kwamba mpango wake ulikuwa umeshtukiwa na kisha umegonga mwamba. Corporal Tagris alipoitoa ile bastora akaichomoa magazini yake yote na kuitupa kando kabla ya kugeuka na kisha kumtazama kwa utulivu huyu meneja wa benki ambaye muda huu alikuwa amebanwa kwenye kile kiti na ile meza yake ya ofisini, na huku macho alikuwa ameyatoa kwa hofu. Sura yako mzee inaonyesha wazi kabisa kwamba wewe ni mtu msomi, mkarimu na mtulivu na mzalendo pia, lakini matendo yako ni ya kinyama kama walivyo wanamtandao wenzako wengine. Sasa watu kama nyinyi hamtakiwi kabisa kuondoa tume ya uchunguzi huku mkiendelea na kazi kama ambavyo imezoeleka. Badala yake mnastahili kifo cha aibu, tena ikiwezekana hadharani kabisa, ili kusudi vizazi vijavyo visijifunze chochote kutokea kwenu. Corporal Tagris alikuwa anazungumza bila kwa utulivu, na huku alikuwa anamzunguka huyo meneja wa benki pale kwenye kiti ambacho alikuwa amekalia. Unajidanganya bure kabisa binti. Hata Kama utaniua mimi huwezi kufika popote pale nakwambia. Yule meneja wa benki alikuwa anazungumza pale kwa msisitizo na huku alikuwa anahisi kuzidiwa ujanja. Maelezo yako yanaonyesha wazi kabisa kwamba mtandao wenu ni mkubwa sana na una watu wengi sana kiasi cha kujipatia uhakika kwamba hata nikikuua wewe basi siwezi kufika mbali, si ndio? Corporal Tagris Sega alikuwa anazungumza pale kwa utulivu. Hauelewi chochote kile ambacho unazungumza hapa binti. Yule meneja wa benki alikuwa anazungumza pale kwa kujiamini. Niambie, hizi pesa ambazo zimeingia kwenye benki yako zimetoka kwa nani na huo mtandao wenu unaongozwa na kina nani pia? Nimeshakwambia kutokea mwanzo kwamba sifahamu chochote kuhusu hizo hundi wala hiyo barua ambayo umekuja nayo mimi sijui kabisa. Na ndio kwanza nimeviona kutokea kwako. Hakuna kiasi cha pesa kama hicho ambacho kimeingizwa katika benki yangu hapa. Yule meneja wa benki alikuwa anazungumza pale kwa jaziba kweli kweli. Unafikiri kwamba naweza kukuamini kupitia maneno yako ambayo unazungumza? Huo ni uongo wa mwisho kabisa usiokuwa na ushawishi ambao mimi nimeshawahi kusikia kwa binadamu hapa duniani. Nahitaji kuiona cash flow ya hii benki yote inayoonyesha miamala ya pesa zilizoingizwa na kutolewa. Corporal Tagris Sega alikuwa anazungumza pale kwa utulivu na huku alikuwa anamtazama huyo meneja wa benki kwa makini, na alichokiona mbele yake ulikuwa ni mshtuko mkubwa sana ambao huu ulikuwa umejengeka usoni kwa huyo meneja wa benki. Nimeshakwambia kutoka mwanzo kwamba taratibu zangu za kazi haziniruhusu kabisa kutoa taarifa za namna kama hiyo kwa mtu ambaye hahusiki. Yule meneja wa benki alikuwa anasisitiza vile, huku alikuwa anaanza kutokwa na kijasho chepesi usoni. Nasema kwamba nahitaji kuona cash flow statement ya hii benki, Bwana Adidi Mawala. Naomba usinipotezee muda wangu kabisa. Corporal Tagris alikuwa anasisitiza vile, na huku taratibu alikuwa anakata kipande cha waya wa simu ya pale mezani. Yule meneja wa benki akashindwa kabisa kuelewa nini maana ya tukio hilo. Unataka kunifanya kitu gani? Meneja wa benki alikuwa anauliza pale swali kwa hofu mara baada ya kumuona Corporal Tagris alikuwa anamsogelea pale kwenye kiti na huku alikuwa ameshikilia kile kipande cha waya wa simu mkononi mwake. Nahitaji cash flow statement. What? Meneja wa benki alikuwa anastaajabu tu, lakini kabla hata hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze, kile kipande cha waya tayari kilikuwa shingoni mwake na Corporal Tagris akaanza kukikanza taratibu kwa kutumia mikono yake. Meneja wa benki kuona vile sasa alianza kufurukuta katika kutaka kujinasua, na huku alikuwa anatupa mikono yake na miguu yake huku na kule, na huku mishipa yake ya kichwa ilikuwa inamchomoza na ulimi na macho pia vilikuwa vinamtoka. Jitihada zake za kujinasua hazikufua dafu kabisa meneja huyo, kwa sababu hapakuwa na nafasi ya kuchomeka mikono kwenye ule waya shingoni na kuzuia usimkabe. Corporal Tagris aliendelea tu kukaza ule waya mpaka pale ambapo alimuona huyu meneja wa benki alikuwa anaanza kuishiwa nguvu kabisa. Ndipo sasa akauregeza taratibu, hali iliyompelekea huyu meneja wa benki aanze kukohoa ovyo akiurekebisha mfumo wa upumuaji wake. Fungua kompyuta yako, nahitaji kuona cash flow statement ya hii benki. Corporal Tagris Sega alikuwa anazungumza bila kwa sauti tulivu sikioni kwa huyu meneja wa benki. Meneja wa benki aliitikia kwa kukubali kwa shida, na huku hofu ilikuwa imemshika, na muda mfupi uliofuata akaifungua ile kompyuta yake ya ofisini pale mezani kwake, na huku Corporal Tagris alikuwa makini kweli kweli nyuma yake. Ile kompyuta ilipofunguka, yule meneja wa benki, huku mikono yake ikiwa inamtetemeka, alifungua mafaili kadhaa mle ndani ya kompyuta mpaka alipolifikia lile faili ambalo lilikuwa na rekodi za miamala ya pesa ambazo zilikuwa zimeingia na kutoka kwenye ile benki kufikia mwezi ule. Sekunde chache za ukimya zilipita mle ndani, na huko Corporal Tagris alikuwa anajaribu kuichunguza taarifa ile kwa makini. Aliporidhika nayo sasa, alimwambia huyo meneja wa benki aiprinti. Yule meneja wa benki akasita kidogo, lakini macho yake alipokutana na macho ya Corporal Tagris aliyokuwa na kutisha, hofu ikamwingia tena meneja wa benki. Hapo sasa akalainika na kufanya vile ambavyo alikuwa anaagizwa. Haraka sana akaikomandi ile kompyuta kuprinti ile taarifa ya benki kwenye printer ambayo hii ilikuwepo juu ya meza ndogo kando tu ya eneo lile. Mara baada ya meneja wa ile benki kuiprinti ile taarifa ya benki, Corporal Tagris haraka akaichukua na kisha kuanza kuipitia katika namna ya kuichunguza kama angeweza kupata taarifa yoyote ya kumsaidia.
Kupitia taarifa ile ya benki, Koplo Tagris aligundua kwamba kulikuwa na miamala mingi ambayo hii ilikuwa imefanywa kwenye ile benki kwa kipindi cha miezi kadhaa iliyopita. Na alipozidi kuchunguza aligundua kwamba miamala mingi ilikuwa imefanywa na kampuni nyingi ambazo zipo hapa Dar es Salaam, ambazo kwa namna moja ama nyingine hazikupaswa kabisa kutiliwa mashaka kutokana na aina ya biashara kampuni zile ambazo zilikuwa zinafanya. Lakini pia kulikuwa na miamala mingine ambayo ilikuwa imefanywa na watu binafsi ambayo pesa zao zilikuwa ni za kawaida tu, kwa vile ile benki ilikuwa imejikita katika biashara ya uuzaji wa bidhaa nje ya nchi na uingizwaji wa biashara ndani ya nchi pia. Katika kuendelea kuchunguza, Koplo Tagris akajikuta alikuwa anavutiwa na akaunti moja ambayo hii ilikuwa imetumika kufanya muamala wa pesa nyingi sana za kigeni kwa mara moja. Akaunti ile ilikuwa na jina moja tu la Zanzibar Stone City Bazaar. Koplo Tagris alipozidi kuchunguza aligundua kwamba kupitia rekodi ambazo zilikuwa kwenye taarifa ile ya benki, akaunti ile ilikuwa ni mpya kabisa, kwa sababu hapakuonekana rekodi nyingine ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba ile akaunti labda pengine ilikuwa imetumika kutuma pesa siku za nyuma. Lilikuwa ni jambo la kustaajabisha kweli kweli. Koplo Tagris alipozidi kuchunguza, basi ndivyo ambavyo mashaka juu ya kile ambacho alikuwa anahisi alikuwa anazidi kuongezeka. Muamala wa fedha nyingi uliofanywa kupitia ile akaunti ulikuwa umefanyika siku chache mara baada ya wao kuondolewa kwenye ile tume ya udhibiti na upambanaji wa biashara haramu ya dawa za kulevya nchini, na hatimaye wakaingizwa kwenye vikosi vya kijeshi vya kuimarisha amani ya kudumu MONUSCO nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini vile vile jina la akaunti ile lilikuwa linafanana kabisa na jina la akaunti ambayo hii ilikuwepo kwenye zile hundi ambazo alikuwa amezipata kule nyumbani kwa Meja Haridi Makame. Kwa sekunde chache Koplo Tagris akajikuta alikuwa ameganda tu, na huku alikuwa anaendelea kuikodolea macho taarifa ile ya benki kwenye ile karatasi, na mkono wake mmoja alikuwa ameikamatia vizuri kabisa bastora yake na kuielekeza kifuani kwa yule meneja wa benki ambaye huyo mashaka yalikuwa yanaonekana dhahiri kabisa usoni mwake. Nahitaji benki statement ya hii akaunti hapa. Koplo Tagris alisogea karibu na kisha kumwambia vile huyu meneja wa benki, na huku alikuwa anamwelekeza kwa kidole chake kwenye ile akaunti ya benki ya Zanzibar Stone City Bazaar. Yule meneja wa benki akaikodolea macho ile akaunti kabla ya kusita, na huku alikuwa anageuka na kumtazama Koplo Tagris Sega kwa mashaka. Print hiyo taarifa. Koplo Tagris alikuwa anazungumza vile kwa utulivu, na huku alikuwa anafanya ishara ya kichwa kumaanisha kile ambacho alikuwa anazungumza, na kisha akainamisha bastora yake kichwani kwa yule meneja wa benki. Yule meneja wa benki kuona vile sasa akainama tena kwenye ile kompyuta yake mezani na kisha kuanza kushughulika nayo. Na mara baada ya muda mfupi ile kompyuta ikaanza kuprinti ile benki statement ya akaunti ya Zanzibar Stone City Bazaar, ikionyesha kiasi cha pesa, mwaka, mwezi, siku na saa, mpaka tarehe ambayo muamala ule wa pesa nyingi kwenye ile akaunti ulikuwa umefanyika. Jambo moja la kushangaza ni kwamba pesa ambazo zilikuwa zimeingizwa kwenye akaunti ile zilikuwa zinaonekana kwamba zilikuwa zimetokea kwenye benki mama ambayo hii ipo kisiwani Zanzibar. Koplo Tagris akaendelea tu kuikodolea macho akaunti ile, na huku alikuwa anashindwa kabisa kuamini kile ambacho kilikuwa kwenye ile karatasi. Kiongozi wa mtandao wenu anaitwa nani? Koplo Tagris alivunja ukimya kumuuliza swali meneja wa benki. Hata hivyo, huyu meneja wa benki hakuzungumza neno. Badala yake alitikisa kichwa chake kuonyesha kwamba alikuwa hajui chochote juu ya hiki ambacho Koplo Tagris alikuwa anauliza. Kukaa kwako kimya hakuwezi kabisa kukusaidia kitu chochote ndugu yangu Aden Mawala, kwa sababu ni vizuri ukawa ni mwazi na kunieleza ni nani anayehusika na ugawaji wa mamilioni ya pesa nyingi kiasi kama hiki, huku akisisitiza mambo yenu yafanyike kwa usiri mkubwa sana. Lakini mimi nimeshakueleza wazi kabisa kwamba sifahamu chochote kile. Meneja wa benki alikuwa anasisitiza vile. Hata hivyo, kabla hajamaliza kuzungumza, risasi moja kutokea kwenye bastora ya Koplo Tagris iliyokuwa na kiwango cha kuzuia sauti ilipenya vyema kabisa katika mwili wake na kwenda kuvunja mfupa wa paja lake. Meneja wa benki alipiga kelele kali kweli kweli la maumivu, na huku alikuwa anagugumia kwa maumivu makali ambayo haya yalikuwa yameambatana na jeraha ambalo lilikuwa linavuja damu. Niambie Bwana Aden, nani anahusika na hizi pesa zote? Koplo Tagris alikuwa anauliza vile swali. Ni White ndio nani?
Koplo Tagris alikuwa anauliza vile chapchapu. Anaitwa White Sugar. Yule meneja wa benki alikuwa anazungumza vile huku alikuwa analalamika kwa maumivu makali ya jeraha la risasi ambalo alikuwa amepata kwenye paja lake. Niambie, huyo White Sugar ndio nani? Hebu zungumza vizuri nipate kukuelewa. Koplo Tagris alikuwa anauliza pale swali kwa utulivu. Ndio meneja wa Zanzibar Stone City Bazaar. Anaishi wapi White? Kusema kweli kabisa sifahamu ni wapi ambapo anaishi na wala sijawahi kabisa kuonana naye ana kwa ana. Yule meneja wa benki alikuwa anajitetea vile, lakini kitendo cha kumwona Koplo Tagris alikuwa ananyosha mkono wake na kuelekeza bastora yake kwenye paja la mguu wake wa pili, basi meneja wa benki akaingiwa na hofu kubwa. Duka lake liko ndani ya Mlimani City Shopping Mall, linatazamana na duka kubwa la vinyago la African Art Craft. Meneja wa benki alikuwa anafafanua vile mwenyewe tu bila hata kuulizwa. Hata hivyo muda wao mwingine ukamshika wakati alipoona mdomo wa ile bastora ya Koplo Tagris ulikuwa unaelekezwa kwenye kifua chake. Tafadhali sana binti, naomba usiniue. Mimi siwezi kukuua bwana Adini Mawala, na kupumzisha tu kwa muda. Alikuwa anazungumza vile Koplo Tagris. Kabla huyo meneja wa benki hajazungumza neno, risasi mbili za bastora ya Koplo Tagris zikapenya kifuani mwake na kutengeneza matundu makubwa mawili ambayo haya yalibaki yalikuwa yanavuja damu kwenye moyo. Hapo sasa meneja wa benki alitikisika kidogo kwenye kiti chake ambacho alikuwa amekalia kabla ya kutulia, na huku roho yake ilikuwa mbali kabisa na mwili. Koplo Tagris hakutaka kabisa kuendelea kupoteza muda. Kwa sasa aliingiza mkono wake mfukoni na kuchukua pipi ya kijiti na kuimenya kabla ya kuitia mfukoni, na kisha haraka sana alichukua kirisho chake mle ndani na kuelekea kwenye mlango wa ile ofisi. Alipofungua ule mlango wa ofisi na kutoka nje, pale mlangoni alikutana na mwanamume mmoja ambaye huyu alikuwa anaelekea kwenye ile ofisi ya meneja wa benki. Subiri kidogo ndugu, kuna mtu anazungumza na meneja huko ndani. Koplo Tagris alikuwa anamwambia vile huyu mwanaume wakati anapishana naye kwenye ile korido. Yule mwanaume akaitikia sawa, na huku alikuwa anageuza kurejea kule ambako alikuwa ametoka. Muda mfupi mbeleni, Koplo Tagris alikuwa anakatiza kando ya lile dawati la idara ya huduma kwa wateja. Yule dada mrembwende mfanyakazi wa ile idara alipomwona Koplo Tagris alitabasamu na kisha kumuuliza, vipi dada, meneja amekusikiliza shida yako eh? Ndio, nashukuru sana dada, kwa sababu ameshanielekeza nini ambacho natakiwa nifanye. Nitarejea tena hapa mapema mara baada ya kukamilisha taratibu zote. Koplo Tagris alikuwa anajinadi vile kwa hila, na huku alikuwa anajifanya alikuwa ni mwenye haraka. Basi sawa dada, karibu tena. Nashukuru sana dada, na kutakia kazi njema. Alikuwa anashukuru vile Koplo Tagris na kuaga, na huku alikuwa anaelekea kwenye mlango mkubwa wa kioo mbele ya lile jengo la benki ya Zanzibar Marine. Alipofika aliusukuma ule mlango na kisha kutokomea zake nje, na huku macho ya yule dada mlimbwende wa idara ya huduma kwa wateja yalikuwa yanaendelea kumsindikiza tu kwa nyuma. Majira ya saa 9 kasoro alasiri, Koplo Tagris aliegesha gari lake kwenye eneo kubwa la wazi la maegesho ya magari la Mlimani Shopping Mall. Kabla ya kushuka na kisha kutembeza macho yake taratibu, alikuwa anachunguza magari ambayo yalikuwepo kwenye eneo lile kwa utulivu kabisa. Mvua ilikuwa imeshaanza kunyesha, kwa hivyo hakumuona mtu yoyote katika eneo lile. Ama hata kama kungekuwa na watu, basi huenda watu wale wangekuwa wamejifungia ndani ya baadhi ya magari yao ambayo yalikuwa yameegeshwa katika eneo lile. Tangu alipotoka kwenye ile benki ya Zanzibar Marine katika mtaa wa Morocco, akili yake Koplo Tagris ilikuwa imekita katika kumtafakari huyu mtu ambaye alikuwa anafahamika kama White Sugar, meneja wa duka la Zanzibar Stone City Bazaar, kama ambavyo yule meneja wa benki ya Zanzibar Marine alivyokuwa ametanabaisha. Kwa namna moja ama nyingine, Koplo Tagris alikuwa anaamini kabisa kwamba huyu mtu ambaye alikuwa anafahamika kwa jina hilo la White Sugar ndiye mtu ambaye angekuwa kiungo muhimu sana katika ule mtandao mchafu ambao ulishiriki kikamilifu kabisa katika kusuka mpango wa kuwatoa yeye pamoja na Sergeant Chacha Marwa kutoka kwenye ile tume maalumu ambayo ilikuwa inashughulika na udhibiti na upambanaji wa biashara haramu ya dawa za kulevya nchini Tanzania, na hatimaye wakapelekwa huko misituni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na baadaye kuwindwa kwa ajili ya kuuawa. Hisia zake Koplo Tagris zikamtanabaisha wazi kabisa kwamba Kumpata White Sugar lingekuwa ni jambo muhimu sana kwake katika kuwajua watu wote waliohusika na njama chafu dhidi yao. Lakini vile vile kumpata White Sugar kungeweza kutatua maswali mengi ambayo yalikuwa yanaisimanga vibaya nafsi yake. Maswali kama vile mtandao ule mchafu uliotumika kuwahujumu ulikuwa unamhusisha nani na nani? Vile vile mtandao huo unafadhiliwa na akina nani? Meja Haridi Makame, kiongozi wa jeshi ambaye alikuwa anaheshimika sana kwa weledi wake, alikuwa na nafasi gani katika mpango ule mchafu? Na kama alihongwa pesa, basi alihongwa na nani hizo pesa, na hizo pesa zilikuwa ni kiasi gani pia? Kufika pale sasa, Koplo Tagris aliyahamisha mawazo yake na kuanza kumfikiria yule mwanaume mwingine ambaye alikuwa amemwokoa kutoka mikononi mwa wale wanausalama kule kwenye jengo la ghorofa maeneo ya Posta, ambapo alikuwa anataka kulipukiwa na bomu kwenye gari yake. Maswali bado yalikuwa ni mengi na majibu yake yalikuwa yanahitaji muda wa uchunguzi ili kusudi kuyapata. Hatimaye sasa Koplo Tagris alifungua mlango na kushuka kwenye gari yake na kisha alianza kuzitupa hatua zake kwa haraka haraka kuelekea kwenye mlango mkubwa wa kuingilia kwenye lile duka kubwa la kisasa la kimataifa la Mlimani City Shopping Mall. Begi lake lilikuwa mgongoni kama kawaida, kofia ya sombrero kichwani mwake na miwani meusi machoni mwake. Taratibu Koplo Tagris akawa anatembeza macho yake kwa uficho mkubwa na kuwatazama watu wote waliokuwa kwenye eneo lile. Hakumuona mtu yoyote wa kumtilia mashaka katika eneo lile. Kwa hivyo sasa aliendelea kuzitupa hatua zake kwa utulivu kuelekea kwenye lile jengo. Kulikuwa na watu wengi kwelikweli ndani ya maduka yale ya kisasa ambao hawa walikuwa wamefika kupata huduma tofauti, na baadhi ya watu wale walikuwa wamesimama kwenye korido za maduka yale, wengine walikuwa wananunua bidhaa na wengine walikuwa wamesimama tu wakisubiria mvua iishe ili kusudi waondoke mara baada ya kumaliza kununua mahitaji yao. Koplo Tagris alipofika katikati ya korido zile alisimama kwa utulivu kuyachunguza mazingira yale. Kulikuwa na korido mbili kubwa na pana. Moja ilikuwa upande wa mbele na nyingine ilikuwa upande wa kulia. Korido zile zilikuwa zinatazamana na maduka mbalimbali, baadhi yakiwa na maduka ya kampuni kubwa tu na maarufu hapa Dar es Salaam, na maduka mengine yalikuwa ni maduka tu ya watu binafsi. Maduka yale ya kisasa yalikuwa yamezungukwa na kuta kubwa za vioo visafi kabisa ambavyo vilikuwa vinamwezesha mtu yoyote kuweza kuona bidhaa zote ambazo zilikuwa ndani ya maduka hayo. Ile korido ya mbele ilikuwa inaelekea katika supermarket kubwa ya kisasa ambayo ilikuwa na bidhaa nyingi za matumizi ya kawaida ya binadamu, yenye wahudumu waliovaa sare maalum za kuwatambulisha na vitambulisho vyao vikiwa vimening'inizwa kwa kamba maalum shingoni. Ile korido katika upande wa kulia ilikuwa inatazamana na maduka mengi ya bidhaa tofauti zikiwemo ofisi za makampuni ya mawasiliano ya mitandao ya simu na kadhalika. Koplo Tagris akajikuta alikuwa anayekumbuka vyema maelezo ya Adedi Mawala, meneja wa benki ya Zanzibar Mairini, kwamba duka la Zanzibar Stone City Bazaar lilikuwa linatazamana na duka la vinyago vya African Art Craft mle ndani ya Mlimani City. Kwa sasa Koplo Tagris akashika uelekeo katika upande wa kulia. Alikuwa anaifuata ile korido ambayo ilikuwa inatazamana na maduka mbalimbali. Kulikuwa na watu wengi kwelikweli katika korido ile, na huku kila mtu alikuwa anaonekana kuzama katika hamsini zake. Koplo Tagris wakati anaendelea kutembea, akawa sasa anatembeza macho yake taratibu kuzichunguza sura za watu ambao alikuwa anapishana nao kwenye korido ile. Hakumuona mtu yoyote wa kumtilia mashaka, ingawa baadhi ya watu hawakujiuliza kumtazama, huku dhahiri walikuwa wanaonekana kuvutiwa na mtindo wa uvaaji wake, kama sio kuvutiwa na rangi yake nyeusi ya asili ambayo alikuwa nayo. Ilikuwa ni wakati ambao Koplo Tagris alipokuwa mbioni kufika mwisho kabisa wa ile korido, pale ambapo alipoliona duka kubwa la vinyago lililokuwa na maandishi makubwa ya African Art Craft upande wa kushoto. Ndani ya duka hilo kulikuwa na kijana mmoja ambaye huyo alikuwa anawaelekeza jambo wazungu wawili, mwanamke pamoja na mwanaume, ambao hawa walikuwa wanakitizama kinyago kimoja kikubwa cha kimakonde cha mtu wa mpingo cha mwanamke wa Kiafrika ambaye alikuwa amebeba mtoto wake mgongoni kwa mbeleko. Kinyago kilikuwa ni kizuri ambacho kilikuwa kimechongwa kwa umakini wa hali ya juu kabisa. Koplo Tagris alipolifikia lile duka la vinyago alisimama mbele yake na kisha kuyatembeza macho yake taratibu upande wa kulia. Maelezo ya yule meneja wa benki ya Zanzibar Mary ni yalikuwa sahihi kabisa, kwa sababu duka la Zanzibar Stone City Bazaar lilikuwa linatazama na tu na hili duka la African Art Craft kwa upande wa kulia. Na kwa dakika chache Koplo Tagris alisimama akiwa anatazama hili duka kwa utulivu. Alikuwa ni kama vile mtu ambaye alikuwa haamini kabisa kile ambacho alikuwa anaona.
Duka la Zanzibar Stone City Bazaar lilikuwa ni miongoni mwa maduka ambayo yalikuwa na pilikapilika nyingi kwelikweli za wateja. Baadhi walikuwa wanaingia mle ndani na kutazama bidhaa ambazo zilikuwepo humo ndani, na huku wengine walikuwa wanafanya manunuzi ya bidhaa hizo. Lilikuwa ni duka kubwa lililokuwa na maduka mengi madogo madogo ndani yake, ambayo yalikuwa ni maduka yaliyokuwa na bidhaa kama vile nguo, simu, vyakula, vyombo vya nyumbani, vifaa vya umeme, vitabu, vifaa vya maofisini, viatu, mikoba pamoja na vitu vingine vingi tu muhimu vya mahitaji ya binadamu. Hata hivyo, wateja wengi waliokuwa ndani ya maduka yale walikuwa ni wanawake ambao wengi walikuwa wanaonekana kuvutiwa zaidi na bidhaa kama vile nguo, viatu, mikoba pamoja na vyombo vya nyumbani. Fikra za mtu ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la White Sugar zilikuwa zimeanza kujengeka upya kichwani mwake Corporal Tagris. Akaanza kuzitupa hatua zake taratibu kuelekea kwenye hili duka la Zanzibar Stone City Bazaar, na huku alikuwa anageuka na kuyatembeza macho yake huko na kule katika namna ya kuhakikisha kwamba hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anafuatilia nyendo zake. Wakati Corporal Tagris akiwa anaufikia mlango wa lile duka, pale mlangoni alipishana na mwanamume mmoja mrefu na mweusi. Alikuwa katika mavazi yake nadhifu ya suti ya kijivu pamoja na maksi, shati la rangi nyeusi pamoja na tai ya rangi ya zambarau pia. Mtu yule alikuwa amenyoa upara na macho yake alikuwa ameyaficha kwa miwani mikubwa myeusi iliyokuwa na kumwezesha kuiona dunia bila usumbufu wowote ule. Mkononi alikuwa amevaa saa ya gharama sana ya dhahabu, na huku alikuwa amebeba briefcase nyeusi ambayo hii inatumia mifumo ya kodi namba maalum kwa ajili ya kuifungua. Miguuni alikuwa amevaa viatu vyeusi nadhifu kabisa vya ngozi, na huku marashi yake ya gharama yenye harufu nzuri ya tafsiri ya ukwasi yalikuwa yanaongeza ziada nyingine katika utanashati wake. Alikuwa anaonekana kama vile alikuwa ni mtu mwenye haraka sana, na mara tu alipopishana na Corporal Tagris pale mlangoni, alianza kutembea kwa kuharakisha akiwa anashika uelekeo wa upande wa kushoto wa ile korido pana mbele ya lile duka, na huko mara kwa mara alikuwa ananyanyua mkono na kutazama ile saa yake ya mkononi, ni kama vile mtu ambaye alikuwa nyuma ya muda katika tukio fulani. Kwa sekunde chache Corporal Tagris akajikuta alikuwa anasimama pale mlangoni na kumtazama huyo mwanaume namna ambavyo alikuwa anatokomea kwenye ile korido kama kimbunga, na kisha aligeuka na kuingia mle ndani ya lile duka, na huku alikuwa anapuuza macho ya watu ambao hawa walikuwa wanamtazama katika eneo lile kana kwamba alikuwa amebabaishwa na kutekwa na muonekano wa huyo mwanaume ambaye alikuwa ametoka kwenye hili duka sekunde chache zilizopita. Jina la White Sugar lilikuwa limerejea tena katika fikra zake Corporal Tagris mara tu alipoingia ndani ya hili duka. Corporal Tagris akajisogeza upande wa kulia, sehemu ambapo kulikuwa na duka la simu za mkononi za kisasa ambazo zilikuwa zimepangwa ndani ya rafu nzuri kabisa ya vioo. Kijana mmoja wa kiume ambaye alikuwa anahusika na biashara ile haraka haraka alisimama kutokea kwenye kiti ambacho alikuwa ameketi nyuma ya ile rafu ya vioo na kisha kusogea karibia na Corporal Tagris Sega kama ambavyo huwa anafanya kwa wateja wengine wote ambao walikuwa wanaingia mle ndani na kuonekana kuvutiwa na bidhaa zake. Mambo vipi dada? Yule kijana alimsalimia vile Corporal Tagris kwa makeke. Poa tu. Corporal Tagris aliitikia vile kwa ufupi, na huku usoni mwake alikuwa anaomba tabasamu la kinafiki. Karibu sana dada, nikuhudumie. Asante. Corporal Tagris aliitikia vile tu, na huku alikuwa anageuka na kuyatembeza macho yake kuzichunguza sura za watu ambao walikuwemo humo ndani, kabla ya kurudisha tena mbele macho yake na kuanza kuzitazama simu ambazo zilikuwa ndani ya ile rafu ya vioo, ingawa ni dhahiri kabisa kwamba mawazo yake hayakuwa katika zile simu. Yule kijana muuzaji wa lile duka sasa kuona vile, alisogea karibu na kisha kujitahidi kuyapatiliza kwa ukaribu macho ya Corporal Tagris. Corporal Tagris alivyoinua macho yake kumtazama huyu kijana, alivunja ukimya na kisha kuuliza swali. Ah, samahani, hili ndio duka la Zanzibar Stone City Bazaar? Maduka yote ya humu ndani ni maduka ya Zanzibar Stone City Bazaar. Yule kijana alikuwa anafafanua vile, na huku alikuwa anashindwa kabisa kuelewa hoja muhimu katika swali hili ilikuwa ni ipi. Nilikuwa na shida kuonana na meneja wa hili duka kaka. Unaweza kunisaidia nikaonana naye? Corporal Tagris alikuwa anamuuliza vile swali yule kijana kwa utulivu, na huku alikuwa anamtongoza kwa tabasamu lake maridhawa. Ulikuwa na shida gani dada? Yule kijana aliuliza vile swali, na huku alikuwa anamtazama Corporal Tagris kwa udadisi. Nina shida binafsi ambayo inahusu biashara.
Koplo Tagris alikuwa anadanganya vile na huku alikuwa anamtazama kijana huyu kwa makini. Umepishana naye sasa hivi hapa pale mlangoni wakati ulipokuwa unaingia humu ndani. Jibu la huyu kijana likapelekea mshtuko mkubwa sana kwa Koplo Tagris. Moyo wake ukalipuka kabla ya baridi nyepesi kuanza kusafiri mgongoni mwake, na huku kijasho chembamba kilikuwa kinachomoza taratibu katika sehemu mbalimbali za mwili wake, na hatimaye sasa utulivu kupotea kabisa katika moyo wake, ingawa alikuwa anajitahidi kweli kweli kumeza mshtuko ule kwa kila hali. Kwa sekunde chache akili ya Koplo Tagris ilishindwa kabisa kuamini kwamba yule mwanaume ambaye alikuwa amepishana naye pale mlangoni muda mfupi uliopita wakati anaingia kwenye hili duka ndio alikuwa ni White Sugar mwenyewe, mtu ambaye alikuwa anamtafuta kama shilingi ya mkoloni. Koplo Tagris akajikuta alikuwa anashawishika kwamba muda ule ule atoke kwenye ile duka na kisha kuanza kutimua mbio kushika ule uelekeo kule mtu ambako alikuwa ametokomea. Hata hivyo, mara baada ya kufikiria kwa kina, Koplo Tagris akajikuta alikuwa anaweka kando mpango ule pale ambapo alipohisi kwamba kwa ule muda uliopita yule mtu angeweza kuwa tayari amekwisha fika mbali sana na eneo lile, kwa sababu alivyoonekana alikuwa na haraka sana kupita kiasi. Isitoshe hakuwa anajua kabisa huyo mtu alikuwa anaelekea wapi. Oh, maskini mimi jamani, nimekuwa ni mzembe sana kuchelewa. Koplo Tagris alikuwa analaani kitendo chake cha kuchelewa, na huku alikuwa anaonyesha kushindwa kuamini. Kwani hamfahamiani ama? Yule kijana alikuwa anauliza vile swali. Ndio, ni kweli kabisa hatufahamiani, lakini kuna mtu ambaye anafahamiana naye ndiye ambaye amenielekeza kwake. Koplo Tagris alikuwa anadanganya vile kwa hila. Pole sana dada. Basi unaweza ukaacha tu business card yako ili kusudi siku atakaporejea hapa nimpatie na kutafuta. Yule kijana alikuwa anazungumza vile huku akiwa anamtazama Koplo Tagris katika mtazamo wa kimapenzi. Hata hivyo Koplo Tagris akampuuza. Lakini sasa bahati mbaya sana leo hii nimesahau kutembea na business card yangu. Kwani hataweza kurejea tena hapa leo ama? Koplo Tagris alikuwa anauliza vile swali kwa mtego. Hapana, kwa leo hataweza tena kurejea hapa. Na imekuwa ni bahati sana kumuona kirahisi namna kama ile, kwa sababu mara nyingi sana huwa yuko safarini nje ya nchi. Yule kijana alikuwa anaendelea kuzungumza vile, na Koplo Tagris alipomtazama aligundua kwamba maelezo yake yalikuwa yamekomea pale katika kumfahamu White Sugar, na ile ndiyo ilikuwa ni salama yake. Kwa sasa ameelekea wapi? Koplo Tagris alikuwa anauliza vile swali kwa utulivu kabisa, na huku alikuwa anamtazama yule kijana kwa makini. Anawahi boti ya kuelekea kisiwani Zanzibar. Kwani yeye anaishi Zanzibar ama? Ndiyo maskani yake alipo dada. Yule kijana alikuwa anafafanua vile, na huku alikuwa anaonekana kuwa na uhakika na maelezo yake. Hapo sasa sekunde chache za ukimya zilifuata, na huko Koplo Tagris Sega alikuwa anazidi kujilaani kwa namna vile ambavyo alikuwa amepishana na bahati ile bila kujua mwenyewe. Mwishowe akavunja ukimya na kisha kuuliza, unaweza kunisaidia nambari zake za simu kaka? Nambari zake za simu ambazo mimi niko nazo kama utampigia huwa hazipatikani kabisa. Yule kijana alikuwa anaendelea kufafanua tu, na kupitia maelezo yake Koplo Tagris akatambua wazi kabisa kwamba asingeweza kupata ziada nyingine kutokea kwake. Kwa sasa haraka sana akaunyanyua mkono wake na kuitazama saa yake ya mkononi, na alipomaliza na kuyahamisha macho yake kwa yule kijana akaumba tabasamu jepesi ambalo halikuwa na maana yoyote usoni mwake kabla ya kuendelea kuzungumza sasa. Nashukuru sana kaka, basi wacha mimi niende, nitakuja wakati mwingine. Sawa, pole sana dada yangu. Kama vipi basi naomba niachie nambari yako ya simu ili kusudi kama siku yoyote atakaporejea basi mimi nikufahamishe. Yule kijana alikuwa anasisitiza vile akijaribu bahati yake kwa Koplo Tagris, na Koplo Tagris alipomtazama aliona macho yake yalivyojawa na uchu wa ngono, hali iliyompelekea tabasamu kidogo na kuanza kumtajia namba za simu za uongo tu ambazo hizo haziko zinapatikana. Kijana yule aliwahi na kisha kunakili haraka ile namba kwenye simu yake, na wakati alipomaliza kubofya tarakimu ya mwisho na kuinua mkono wake kumtazama Koplo Tagris mbele yake, Koplo Tagris tayari alikuwa ameshatoka nje ya lile duka na kutoka mia zake.
Taarifa za kuuawa kwa meneja wa benki ya Zanzibar Marine tawi la Dar es Salaam lililopo katika eneo la Morocco katikati ya jiji zilikuwa zimesambaa haraka sana kama ubuyu na kuvifikia vyombo vya usalama. Ndani ya dakika chache mara baada ya mwili wa meneja wa ile benki kugundulika ofisini kwake, taarifa kutoka kwa mmoja kati ya wafanyakazi wa ile benki haraka haraka zilikuwa zimekifikia kituo cha polisi cha Oysterbay ambacho ndicho kilikuwa na dhamana ya kusimamia usalama katika eneo lile. Mkuu wa kituo kile cha polisi alipofika kwenye eneo la tukio na kisha kutathmini mazingira ya tukio zima, aliamua kuomba nguvu za wataalamu wa kuhusika na kuchukua vipimo na alama za mhalifu kutoka makao makuu ya jeshi la polisi. Taarifa zilipoyafikia makao makuu ya jeshi la polisi juu ya ombi hili la wataalamu wake kutokana na unyeti wa tukio lenyewe, taarifa hizo zikawa zimevuja na kuwafikia vijana wa Sule Kiganja ambao hawa walikuwa wamepandikizwa kila kona katika kuhakikisha kwamba mhusika wa mauaji ya wanausalama yaliyokuwa yanaendelea hapa Dar es Salaam basi anakamatwa mapema iwezekanavyo. Kwa sasa Sule Kiganja pamoja na vijana wake wa kazi walikuwa ndio watu wa kwanza kabisa kufika kwenye eneo la tukio ndani ya ofisi ile ya meneja wa benki ya Zanzibar Marine yale mauaji yalipokuwa yametokea. Kamera za usalama maarufu kama CCTV cameras ambazo hizi zilikuwa zimefungwa katika kila pembe ya lile jengo la benki, ikiwepo kamera ambayo ilikuwa imefungwa ndani ya ofisi ya meneja wa ile benki aliyokuwa ameuawa, zilikuwa zimehifadhi kumbukumbu ya matukio yote muhimu ya mtu ambaye alikuwa anasemekana kwamba ndio alikuwa amehusika na kifo cha meneja wa hii benki. Sule Kiganja pamoja na vijana wake wa kazi mara baada ya kumaliza kupitia picha zote ambazo ndizo zilikuwa zimenaswa na kamera za ulinzi wa jengo hili chini ya mkuu wa idara wa teknolojia na mawasiliano IT, wakajiridhisha wazi kabisa na kuhitimisha kwamba muuaji alikuwa ni mwanamke mwenye umri wa kati ya miaka 26 mpaka 30. Ingawa sura yake haikuweza kabisa kuonekana vizuri kutokana na miwani yake ya juu ambayo alikuwa amevaa pamoja na kofia ya sombrero ambayo ilikuwa imefunika kabisa kichwani. Waliona kwamba alikuwa ni msichana mwembamba mwenye umbo la kikakamavu. Alikuwa amevaa puruneki nyeusi, shati gumu la jinsi, suruali ya jinsi ambayo ilikuwa imejichora vyema kabisa umbo lake, viatu vya rangi ya udongo aina ya Travolta miguuni, na huku alikuwa amebeba begi jeusi jembamba na refu mgongoni ambalo hili halikueleweka kabisa kulikuwa na kitu gani ndani yake. Hata hivyo, kulikuwa na mambo mawili matatu ambayo yalikuwa yamemchagiza Sule Kiganja wakati alipokuwa anazipitia zile picha za matukio yote ya mauaji zilizokuwa zimenaswa na kamera za ulinzi pale benki. Kwanza kabisa, kabla ya kuanza kupitia zile picha za matukio, moja kwa moja alikuwa ameamini kwamba kwa vyovyote vile muuaji angekuwa ni mwanamume, na tena kwa uhakika angekuwa ni Bwana Charles Siga, mwanamume ambaye aliwatoroka siku ile chini ya lile jengo la ghorofa ambalo lipo kule katika maeneo ya Posta, Dar es Salaam. Kwa sababu uchunguzi wa mwanzo wa matukio yote ya mauaji yaliyokuwa yanaendelea kufanyika Dar es Salaam ulikuwa umetanabaisha kwamba mhusika nambari moja kabisa wa yale mauaji alikuwa ni Bwana Charles Siga. Lakini sasa kitendo cha kuziona picha zile za mauaji zilikuwa ni za msichana kilikuwa kimeutibua upya kabisa ubongo wake na kutengeneza ukinzani mkubwa sana katika mwenendo wa mikakati yake ya kumnasa muuaji. Vile vile picha za matukio ya mauaji yale zilizokuwa zimenaswa na kamera za usalama za ile benki zilikuwa zimeonyesha kwamba kulikuwa na namna ya maongezi ya kawaida ambayo haya yalifuatia na majibizano makali kati ya yule mwanamke aliyeingia mle ndani ya ofisi pamoja na yule meneja wa ile benki kabla ya mauaji yenyewe sasa kufanyika. Mabishano yale kati ya yule muuaji na meneja wa benki baadaye yalikuwa yamepelekea yule dada muuaji kutoa karatasi fulani kutoka kwenye bahasha ambayo ilikuwa kwenye mfuko mmoja wa suruali yake ya jinsi na kisha kuisogeza pale mezani katika namna ya kumtaka yule meneja wa benki asome kile ambacho kilikuwa kimeandikwa kwenye ile karatasi. Ingawa kamera zilikuwa zinaonyesha kwamba mara baada ya meneja wa ile benki kumaliza kusoma kile ambacho kilikuwa kimeandikwa, alionekana kukataa kukubaliana nacho. Lakini tukio lile lilikuwa limeibua maswali mapya kabisa kichwani kwa Bwana Sule Kiganja kwamba muuaji hakuwa mwenda wazimu kama ambavyo walikuwa wauaji wengine wasiokuwa na sababu katika kutekeleza unyama wao, bali alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa na hoja fulani ya kusimamia ambayo bila shaka ilikuwa imejificha kwenye karatasi ile. Zile picha za matukio bado zilikuwa zinaendelea kuonyesha kwamba mara baada ya yule meneja wa benki kuonekana kutokubaliana na kile ambacho kilichokuwa kimeandikwa kwenye ile karatasi iliyotolewa mfukoni kutoka kwenye bahasha, yule dada muuaji alikuwa ameichukua ile karatasi na kuitia kwenye bahasha kabla ya kuirudisha mfukoni Na kisha kulifuatiwa na kitambo kingine cha maongezi ya majibizano makali kabla yule dada muuaji kutoa tena bahasha nyingine kutoka kwenye mfuko mwingine wa suruali yake, ambapo alifungua na kutoa vipande vya karatasi ambavyo hivi vilikuwa vinalingana ukubwa wake, na kisha alivisogeza karibia na meneja wa ile benki juu ya meza katika ofisi ile ambayo ndio ilikuwemo humo ndani. Kufika pale sasa, Bwana Sule Kiganja akawa amemwomba mkuu wa idara ya teknolojia ya mawasiliano wa ile benki, ambaye ndiye alikuwa na dhamana ya kusimamia ufanyaji kazi wa zile kamera za usalama wa ile benki, aivute kwa ukaribu taswira ya vile vipande vya karatasi ambavyo vilikuwa vimewekwa pale mezani na yule muuaji, na hatimaye kuikuza taswira yake. Picha ya karibu ambayo ilikuwa inaonekana ilithibitisha wazi kabisa kwamba vile vipande vya karatasi vilivyowekwa pale mezani na yule muuaji zilikuwa ni hundi, na zile hundi zilikuwa ni za ile benki ya Zanzibar Marine. Sule Kiganja alizidi kuingiwa na mashaka makubwa kweli kweli kwamba kulikuwa na jambo la hatari zaidi ambalo hili lilikuwa limefichika mpaka kupelekea mauaji ya meneja wa ile benki kufanyika. Na kisha taratibu sasa Bwana Sule Kiganja alipokuwa anaendelea kuzipitia zile picha, hoja nyingine zilikuwa zinaendelea kuibuka kichwani mwake. Kamera zilikuwa zinaendelea tu kuonyesha kwamba mara baada ya yule meneja wa ile benki kumaliza kuzipitia zile hundi ambazo zilikuwa zimewekwa pale mezani kwake na yule muuaji, bado meneja wa ile benki alionekana kukataa kabisa kukubaliana na hoja ya muuaji, kiasi cha kumpelekea yule muuaji kuzichukua zile hundi na kisha kuzirudisha kwenye bahasha yake na hatimaye kuzitia mfukoni. Yule muuaji wakati anashughulikia na kuitia ile bahasha mfukoni, kamera ziliendelea kuonyesha kwamba yule meneja wa benki alikuwa anapeleka mkono wake taratibu kwa ujanja kufungua drawer ya meza kabla ya ujanja wake haujashtukiwa na kusukuma na ile meza ya ofisini kwake, ambayo hiyo ilikwenda kumbana vyema kabisa, na huku bado alikuwa ameketi kwenye kiti cha ofisi yake. Kitendo cha Sule Kiganja kumuona muuaji alikuwa anasimama na kisha ghafla kuichomoa bastola yake mfukoni, na huku alikuwa anamwendea meneja wa benki pale kwenye kiti ambacho alikuwa amebanwa na ile meza ofisini kwake, kikawa sasa kimempelekea awe makini na kuzidi kusogea taratibu kulitazama vyema tukio lile. Muuaji alikuwa ameshtukia mapema kabisa dhamira ya huyu meneja wa benki wakati ambapo alikuwa anavuta ile drawer ya meza kwa ujanja, kwa sababu yule muuaji alipofika pale kwenye meza na kupenyeza haraka mkono wake kwenye ile drawer, na mkono ule ulipotoka ulikuwa na bastora, ambapo yule muuaji haraka alichomoa magazini ya ile bastora aliyotoa kwenye ile drawer ya meza na kisha kuitupa mle ndani sakafuni. Tukio lile likamaanisha kwamba yule meneja wa ile benki alikuwa anataka kuichukua ile bastora kwa hila ili kusudi aweze kujihami dhidi ya yule muuaji. Hoja nyingine tena ikaibuka kichwani kwa Bwana Sule Kiganja. Alikuwa anajiuliza kwamba meneja wa ile benki alikuwa anamiliki ile bastora kwa kufuata misingi ya sheria ama vipi? Kilichoendelea tukutane nacho katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 8 ambapo tutaanzia hapa katika benki ya Zanzibar Marine katika maeneo ya Morocco, Dar es Salaam, ambapo uchunguzi wa kufuatilia kamera za CCTV ulikuwa unaendelea. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.